Au hapa uko safi, uko huru mwenyewe?
Mimi naweza kurudi kwa
Eh. Tunataka kama uko usafi, maana pale au hapa nafsi yako mwenyewe.
kwenye
Siku 7 unazizungumziaje
za
matumizi ya dawa?
imeenda vizuri, sema nilikuwa sijaweza bado ku tune kwamba inatakiwa ninywe labda ile ya uji kila saa 1 kamili, yaani timing zangu bado sijaweza kuzi fix kulingana na ratiba yangu, lakini sikukosa dose just because sometimes nilikuwa nachelewa, sikuwa consistent kwenye hour ya kwamba maybe ile ya uji saa 1 kamili alafu ile ya asali saa fulani, lakini nilikuwa natimiza mara tatu ile ya asali na mara mbili uji asubuhi na usiku hivi, lakini sio fixed time,
Kwa nini sasa kuweka muda wako hasa madhubuti?
sikuzingatia. I think inabidi ni kujipanga tu, niseme tu kwamba ni uzembe, natakiwa nijipange. Nafikiri kwa sababu it was the first week, nilikuwa bado sijajiadjust, lakini
Lakini mwili wako unauzungumziaje?
itabidi
Mwili wako kwa muda wa wiki moja unauzungumziaje?
jinsi ninavyojisikia, nasikia mwepesi kwa sababu nilikuwa pia na pain fulani, remember that one, nasikia kama imepungua maumivu actually siku tu ya kwanza, lakini wakati sijabadilisha sleeping habits wala nini, nalala vile vile, lakini nikawa nasikia already sina ile kama moto unapita hivi, nilikuwa kama napata kama hapa kwenye mkono, hiyo imetoweka na mwili wangu nausikia mwepesi, choo napata vizuri, nilikuwa sipati kitu.
Mwepesi. Hapa sijakuelewa, kulikuwa na kitu gani kwenye mkono wako wa kulia?
Nilikuwa nasikia kama vile maumivu ya kwenye mfupa, utafikiri labda nilitoka kubeba kitu kizito. Yaani kwa mfano nilikuwa nikibeba kama laptop hivi kwa ghafla, nilikuwa kama vile nasikia kama kuna kamoto kanapita hivyo, lakini na nikilala, kwa sababu nalaliaga upande huu, nilikuwa nasikiaga nikiamka kama vile panauma, kama vile mkono unakuwa umekufa kama ganzi. Lakini
Nadhani wewe ungekaa hapo, wewe bibi kaa hapo.
wiki hii kusema kweli nimesikia, nilianza kusikia nafuu the first day, nikasema okay, maybe ndicho ninachotaka kujiambia mwenyewe, lakini nimeendelea kusema kweli nasikia kwa mbali tu, lakini mwanzoni ilikuwa hata ghafla tu kubeba hapa hivi, nikifanya hivi lazima ni twitch kidogo, kwa sababu nasikia kama kuna kama moto fulani hivi unapita hapa kwenye mfupa. Lakini choo nilikuwa naenda once every 3 days, sasa hivi naenda kila siku once a day, ambayo mimi enzi zile nimechukulia kama kawaida yangu, kumbe sasa kawaida yangu imebadilika,
Kwa kawaida yako
imekuwa bora zaidi, angalau once a day.
imekuwa. Wakati unatumia dawa zako zile, ulikutana na changamoto zipi na zilipata jawabu gani katika miaka yote hiyo unakula hizo dawa?
Mimi usumbufu nilipataga tu ile wiki ya kwanza kabisa nilipoanza. Baada ya hapo hazikunisumbua tena, yani sikupata changamoto yoyote.
Kilo kwa mwaka mmoja kilo zako zilikuwa zinaongezeka kiasi gani au
Actually zilibaki constant toka nianze.
tokea uanze ulikuwa na kilo ngapi?
Nilivyoanza nilikuwa na kilo 72, nikaja baadaye nikashuka mpaka 69. Sasa nikawa nachezea hapo 69 70 for almost,
Twende taratibu. 60, ulikuwa na kilo 70.
ndio
Kilo 70 wakati umeanza vidonge au kilo 70 baada hujala vidonge? Yaani baada ya kula vidonge.
kilo 70 wakati naanza vidonge.
Wakati unaanza vidonge. Okay, baada ya kuanza vidonge ulipima tena kwa muda gani ukaona kilo zimepanda au zimeshuka?
Huwa kila ukifata dozi tulikuwa tunapima kila miezi 6, wanakupima kabla ya,
Kila miezi 6. Okay, ulivyoenda ndani ya miezi 6 ya kwanza kilo ziliongezeka ngapi au zilishuka ngapi?
kwa sababu ni siku nyingi sikumbuki.
Lakini nili maintain hapo kwenye 70, 72 kwa kama miaka 3, ndio nikashuka kidogo, sasa nikafika kwenye 69. Sema siwezi kuwa precise kwa sababu muda kidogo, zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo kusema kweli sikumbuki.
Unachoweza kuniambia, baada ya kula vidonge kwa muda mrefu, una kumbukumbu ya kile ziliongezeka au zilibaki pale pale au zilishuka?
Ndio.
Labda hilo swali naweza kujibu.
Zilishuka. Zilishuka kama kilo 2.
Zilishuka kama kilo 2.
Yes.
Hadi sasa hivi zile kilo 2 zilipanda au bado ziko zile zile?
Zitakuwa bado ziko zile zile kwa sababu sijapima tena.
Hujapima tena.
Yes.
This last week
Sijapima. Ili maji kule nikitaka kuchukua taratibu.
Ikitokea mtu kakuuliza nithibitishie kiwango cha virusi vyako, mwenendo wake kwa muda wote uliokula dawa, unaweza ukamthibitishia?
Nithibitishie. Ina maana
Yaani kwa mfano tokea nianze kula vidonge, labda nilianza tarehe kadhaa, mwezi fulani, saa fulani nianza kutumia. Virusi wangu wakati sijaanzishiwa dawa walikuwa wako kadhaa, lakini ndani ya miezi 6 virusi wakapotea kadhaa au wakapanda kadhaa. Historia hiyo unayo takribani miaka yote hiyo uliokula dawa?
Hapana dokta, sina. Kwa sababu I don't know, maybe because sikujua kama ningekuja kuulizwa, lakini ninachojua tu ni kwamba viral load ilikuwaga haisomi na CD4 ilipanda kama hivyo nilivyokuambia, lakini kwamba nina concrete, hapana, itakuwa ni
Una. CD4 zilikuwa zinapanda kwa muda gani na zilibaki hivyo hivyo kwa muda gani au zilishuka kwa muda gani?
kwa CD4 mwanzoni zilikuwa zinapanda kidogo kidogo,
Kama kiasi gani zilikuwa zinapanda na kwa muda gani?
kwa sababu kama nilianza kwenye 70 ikaenda nikaenda at some point zikafika 90, zikaenda 150. Nilichokuwa naambiwaga ni kwamba haziendi, kwa sababu na mimi nilikuwa najiuliza mbona sasa haziendi haraka, maybe nipe kitu kingine, yani supplements or something, kwa sababu mimi nilitegemea nikianza dawa zitaenda haraka, lakini sasa wakaniambia hapana, haziendi haraka hivyo kama unavyowaza. Much as nilikuwa nasikia watu wanasema zinaenda sana. Kwa hiyo nilivyoanza kwenye ile 72 ikafika mahali nikawa 95, yani nilikuwa napanda, lakini mimi mwenyewe nikawa naona kama vile sipandi haraka kulingana na kwamba nilikuwa natumia vidonge, lakini wakawa wananiambia hapana, ili mradi viral load yako bado haionyeshi, usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo mimi naona kama vile nilivyofika kwenye ile 365 or something, nikaganda hapo, sijaongezeka tena.
Nikisema una maelezo mazuri ya afya yako nitakuwa niko sawa?
Utakuwa uko sawa dokta, kwa sababu I think because also okay, at clinic nilikuwa na attend afu kama vile iko kwenye file sasa, I never thought kwamba nitahitaji kuja dokta kumweleza dokta mwingine, so I think nikazembea kuweka kumbukumbu, alafu pia kwa hiyo utakuwa sawa sawa dokta ukisema hivyo.
Okay. Nguvu yako ya chakula ikoje?
Nini?
Nguvu yako ya chakula, yaani hamu yako ya kula iko vizuri?
Ah, iko vizuri.
Maji kwa siku unakunywa kiasi gani?
Hizo lita 2 moja, toka nianze dawa ndo nikabadilisha unywaji wangu maji, lakini kule nyuma nilikuwa situmii maji sana, labda nilikuwa natumia kama glass, nilikuwa sio mnywaji maji, niseme tu ukweli. Lakini sasa toka nilivyoanza hii ndio hiyo sasa lita 1 asubuhi na ile jioni, lakini kabla ya hapo sikuwa mnywaji mzuri, nilikuwa nakunywa tu ile, yani wakati mwingine naingia kitandani nasema he, leo sijanywa maji. Of course vinywaji vingine nakunywa, ndio natoka tu, yani nakunywa ile glasi tu ya kwa sababu sijanywa.
Okay.
Kumbukumbu nzuri unayo kuanzia uanze kula hizo dawa ulikuwa unakula mpaka leo ni miaka mingapi?
Toka nianze 2008.
2008 mpaka leo.
Ndio, miaka 14 na 5, 2023.
Okay, miaka 15 umebadilishiwa dawa mara ngapi na kwa sababu zipi?
Nilibadilishiwa mara moja, yani nilikuwa
Hadi sasa, yani ukipiga hesabu tokea uanzishiwe kumeza hizo dawa hadi leo umeshabadilisha aina ngapi na kwa sababu gani?
mara ya pili. Nilibadilishiwa tu mara moja kwa sababu sasa hivi niko kwenye ile combination la lamivudine na zidovudine, something like that, ambayo sasa ndio imekombainiwa kwenye kidonge kimoja. Ndio, lakini sikuanza na hiyo, nimeanza na ya chini kidogo.
Kwa nini wamekupeleka kwenye hicho kilichokusanywa na kidonge kingine?
Ndio nika
Kwa sababu gani?
waliniambia ni kwa sababu ya ilikuwa haipandi haraka nafikiri
Na ilitakiwa ipande ngapi CD4?
Dokta hawakuniambia.
Sasa unaenda hospitali kufanya nini sasa? Haya, njoo kwenye kipimo chako basi tuone.
Nani?
Wewe njoo tuone. Halo? Safi, unaweza kanipa dakika 5 10 hivi? Hasa 5, maana 10 nitakuwa na kazi nyingine. Kipimo ulicholeta wewe ambacho nilianza kucheka ni hichi hapa. Unaona?
Ndio.
Hichi kipimo kwanza asili yake chenyewe kina tarehe yake, maji na tarehe yake, boksi na tarehe yake, pamba na tarehe yake. Lakini mwenzetu umejiongeza zaidi, umeenda kutafuta maji mengine kabisa ambayo hayahusiani na hichi kipimo. Kwa hiyo mstari huu ambao unatakiwa uwe C ambao ndio ukoze kama huku umekuwa wiki, huku imepauka.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kupata majibu sahihi ya hichi kipimo kwa sababu umetumia maji mengine kabisa ambayo hayahusiani na, angalau basi ungepata hata hayo hayo maji yake ili ungeweza kupata hicho unachotaka kukiona.
Sawa.
Haya sio kabisa maji yake. Kama maji ni maji tu, bora ungechukua maji ya kawaida labda ingekusaidia vizuri. Lakini kipimo ambacho nimekwambia ununue,
Ndio.
kila kitu chake kiko sawa, lakini kwa mtazamo wangu ni kama maambukizi umepata wiki 2 zilizopita.
Ndio.
Kwa maana hiyo, kwa upande wangu na 80% nimefanya vizuri kwako kwa mtazamo wangu, lakini na kwa maelezo ya kipimo, so mstari uko wiki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kipige picha, utaweka kumbukumbu ambao tutakutana tena wiki nyingine ili kuona je, tuko hapa hapa au
Ndio. Sawa, ndio.
tumesonga mbele.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama una swali juu ya vipimo niulize, kama hakuna tumalize, au uliomsindikiza nayo kama una swali msaidie kuuliza, kama huna
Okay, dokta, naomba urudie kidogo pale ulivyosema kwamba inaonekana kama maambukizi ni ya muda mfupi, like wiki 2 zilizopita. Hapo ndio sijaelewa kidogo.
labda nirudie tena.
Ndio.
Nisikilize, hii ndio mara ya mwisho, sirudie tena.
Sawa.
Kipimo ulichokileta ni hichi hapa ambacho kina mistari. Kipimo hichi kilivyo au boksi lake lilivyo, hichi kipimo kina tarehe yake ambayo ukisoma hapa utapata tarehe yake ambayo ulicholeta.
Ndio.
Boksi lake lina tarehe yake ambayo ni tofauti na hii.
Ndio. Ah,
Maji yake yana tarehe yake ambayo ni tofauti na hii.
sawa sawa.
Sawa? Wewe umeenda mbele zaidi, umechukua maji mengine kabisa yasiyofanana kabisa hata haya ambayo sio, ambayo ndio haya hapa.
Ndio dokta.
Sawa, ambayo tumeweka hivyo hivyo kama ulivyoleta tuweke, tumeweka. Majibu yake yameonyesha mstari huu wa C ambao unatakiwa ukoze umekuwa hafifu.
Mm. Mm.
Huu mstari wa T ambao unaonyesha maambukizi Uko kaki.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kupata majibu mazuri kwa maji uliyoweka ambayo sio yenyewe. Na ndio maana hadi sasa nimerekodi dakika 15 lakini bado hakijasafika.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo kipimo sio chenyewe.
Nikakwambia ununue kipimo. Umenunua kipimo hichi hapa. Kipimo mpaka sasa hivi dakika 15 kinaonesha kama vile maambukizi umepata baada ya siku 2, 3 au wiki hivi.
Ndio.
Kwa sababu kiko wiki.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Sawa.
Hii mistari kwa aina tatu. Kuna mstari kwa lugha yenu unaita strong, kuna mstari uko medium, kuna mstari uko nasari.
Ndio. Ndio.
Hii inaonyesha iko nasari.
Sawa.
Nasari ni kana maambukizi umeyapata kwa muda. Kwa kipimo hichi unatakiwa tena ukae miezi
Mitatu.
ili upime, ili ije kuwa same same na huu wa juu.
Sawa.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Kwa hiyo sasa mimi ushauri wangu, piga picha, then wiki nyingine Mungu akitufikisha tupime tuone, je, tuko hapa hapa au
Ndio.